Hawana vyoo na pia madarasa pia yako katika hali mbaya.
Mtazamaji, shujaa hujitokeza kwenye mazingira magumu akatoa suluhisho kwa jamii. Kauli hiyo inaafiki simulizi ya Dominic Gikonge aliyejikuta akimsaidia mama mjamzito kujifungua katikati ya tandabelua za mitaa. Ripoti yake Innocent Ogaro inatupambia taarifa ifuatayo.
Katikati ya mitaa yenye msongamano wa watu hapa jijini Nairobi, fujo na kelele, Dominic anajitokeza kuwa mhimili usioyumba. Mfanyabiashara huyu aliyezaliwa miaka 27 iliyopita alijipata kwenye hadithi isiyohitaji ujasiri na unyenyekevu. Ilikuwa siku kama nyingine alizozoea, ila siku hiyo mwanamke mjamzito na mwenzi wake walikaribia kibanda chake wakitafuta mayai ya kuchemsha. Muda si kitambo, mwanamke alianza kujifungua katikati ya shughuli za mitaani.
Mimi ndio nilishughulika pale, nikakimbia, nikachukua wembe, nikachukua clips, na hiyo ujuzi sikuwa ninajua, ni vile tu niliona bibi yangu akizalishwa.
Alilazimika kuweka kando biashara zake akiongozwa na utu na ubinadamu. Alifahamu umuhimu wa kuingilia kati tukio ambalo lingeyagharimu maisha ya mama na mtoto iwapo angetepetea.
Kidogo kidogo nikakimbia kuchukua stool, nifanye nini, nikupatie ukae. Kidogo kuna ule mama anaitwa Penina ndiye akakuja, tukaulizana, na ilikuwa usiku by the way, ilikuwa almost saa 4, saa 4 naelekea saa 5. Ndio huyo mama nikamwambia tutafanya aje huyu mama. Ukalala hapo chini, mzee akasonga nyuma.
Lakini hatima ilionekana kumjaribu zaidi pale daktari alipomwambia kuhusu mgonjwa mwingine aliyehitaji msaada. Masi Mathai, mtaalamu wa afya katika kituo cha afya cha Eagle Nursing Home, akishangazwa na juhudi za Dominic kwa kufanikisha hali hiyo ambayo hata kwa wataalamu wa matibabu waliohitimu huwa na changamoto.
We were delighted to have Rose in our hospital after she was delivered by a few group of people in Tom Mboya, on Tom Mboya Street in Nairobi City Center, CBD. And we have Dominic in the house who actually assisted Rose to deliver a baby. And something shocking is it was a breech delivery.
Inaarifiwa wakati ambulensi iliwasili kuwachukua familia mpya kwenda hospitali ya Eagle, Dominic alishusha pumzi akifahamu fika kwamba alikuwa ametimiza wajibu muhimu.
Give two drops.
Rose Atieno, mwanamke ambaye alisaidiwa na Dominic na Penina kujifungua, aliwapongeza wawili hao kwa ujasiri wao na hisia kwa dharura.
Nikasikia mtu amekuja akanishika hapa kwa kichwa ili ni push mtoto, akawa ni Dominic. Ijapokuwa sikuelewa mambo mingi, yeye alielewa mingi kunishinda, lakini nilishukuru Mungu sana juu ya hawa watu. They were angels from God.
Kwa Dominic ilikuwa ni siku nyingine tu mitaani Nairobi, siku iliyojaa changamoto, lakini pia na nyakati za neema na ujasiri usiotarajiwa. Innocent Ogaro, KTN News.
Wahalifu wanaohusika katika mauaji ya watu na wizi wa mifugo kaskazini mwa bonde.